Miaka 22 amefanya yanawezekana kwenye taifa lake, kwa maana akiwa na timu ya Stella Club Abidjan ambayo ameisaidia kwa namna moja ama nyingine mpaka yeye akawa mchezaji bora wa ligi.
MVP.
MVP. Eh? The MVP yuko nchini.
Most valuable Player.
player. Ni kama nakupata lakini nakusikia kwa twende hapo. Safi kabisa, si ndio bana? Sio mbaya lakini nataka mungebaki hapo hapo. Yes, hapo nakusikia bana. Umeona?
Naam.
Kwa hiyo MVP ameletwa, amekuja nchini. MVP wa Ivory Coast.
Wa Ivory Coast.
Yes.
Usajili mzuri. Usajili mzuri kwa sababu ukiangalia Simba ni timu ambayo kwa sasa hivi ina uhitaji wa wachezaji wakubwa.
Ndio.
Na ambao kwa kawaida tu tuone kwamba huko walikotoka basi kuna kitu wamefanya. Kwa hiyo kinachobakia ni sisi kuangalia, je, katika ligi yetu hapa nini watakuja kufanya.
Watafanya nini?
Kwa sababu tumeona ma MVP waliotoka kule Rwanda, lakini mambo yalikuwa mazuri.
Mambo yakawa magumu. Yes, ni kweli. Kwa mara ya tatu mfululizo ligi kuu ya Tanzania bara inachukua MVP wa Ivory Coast. Umeshaligundua hilo?
Pacome.
Azizi.
Azizi.
Na wakati huu Jean Charles.
Jean.
Kwa hiyo msimu ule walimchukua Azizi Yanga Akiwa MVP, kwa maana mchezaji bora.
Basi Azizi Ki.
Ilikuwa ni 21, si ndio? Alikuwa MVP 21 22, si ndio? Wakamchukua Yanga. 22 23 MVP alikuwa ni Pacome Zouzoua ambaye Yanga wakamchukua pia. Na msimu huu, kwa maana msimu ulioisha 23 24, MVP wa Ivory Coast alikuwa ni Jean Charles Ahoua ambaye huyu sasa ni klabu nyingine.
Jean Charles.
Ujue hao wawili ni wametoka wote ASEC.
ASEC.
Stephane Aziz Ki pamoja na bwana mkubwa Pacome Zouzoua. Lakini huyu safari hii ametoka Stella Club de Abidjan ya pale pale ambayo kimsingi imefanya vizuri msimu huu, si ndio bana? Sasa umeshaliona hilo ni kama wanachukua watu mahiri kutokea pale Ivory Coast, na wote ambao ni ma MVP hawa hakuna ambaye amefanya vibaya kimsingi.
Kwa upande wa waliotoka katika Ivory Coast.
Yes, kwa maana ya Aziz Ki pamoja na Pacome.
Aziz Ki
Ehe, yani hakuna aliyefanya vibaya.
Ni kweli. Na kwa namna nyingine unaangalia kwamba nadhani kupiga chabo kwenye mtihani wa wenzako wakati mwingine ni vizuri.
Kupiga chabo.
Kupiga chabo.
Yes.
Inamaanisha nini? Kwamba wenzetu wa Simba wanaona kwamba Young Africans kuna kitu wanapata hasa katika ukanda ule. Kwa hiyo wenyewe wanajaribu kwenda kunyofoa, na sisi huenda tukabahatika kupata kitu mali hapa.
Wanaenda kule kule. Kabisa. Ni mchezaji bora by the way, kwa uwezo wake, magoli 10 assist, magoli 12 assist 9, sio jambo dogo, alafu akiwa kiungo mshambuliaji. Pengine wanaweza wakaanza kusahau machungu ama maumivu ya kuondokewa na mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama kupitia bwana mdogo huyu kijana sana. Na ukitazama Simba usajili wao ni wa vijana. Ukitazama pia Joshua Mutale na yeye miaka 22, miaka 24, bila shaka ni nani huyu mkwa nani huyu Mganda huyu ambaye naye wamemsajili Steven, wamemtambulisha jana, mshambuliaji. Kuna tazama ni kwa namna gani pia wanazingatia age ama umri kwenye usajili wao. Bila shaka kwa umri wa hawa vijana ambao wanakuja, inawezekana Simba ikawa inatengeneza kizazi, ama hata kama haitotisha msimu ujao, lakini msimu ule mwingine utakuwa ni msimu wa kutisha. Japokuwa tunaelewa kwamba Simba kwa sasa inahitaji zaidi wachezaji ambao ni wachezaji wa kuipa mataji, sio wa kushinda mechi. Unajua kuna wachezaji wa kushinda mechi, alafu na wachezaji wa kushinda mataji. Umeona? Miaka michache nyuma Simba wakati wa anguko lake ikakosa ubingwa kipindi kile ameondoka Miquissone na Chama, utakumbuka.
Walisajili vijana wengi sana akiwemo akina Pape Ousmane Sakho, utakumbuka walikuja vijana sana akina Peter Banda, akaja akina Duncan Nyoni, ni vijana wengi sana na vijana wa ndani pia huku wakasajiliwa akina Mwanuke, sio akina nani, vijana wadogo wadogo, lakini mambo yalikuwa mazito sana. Pengine ule ukomavu wa kwenda kucheza klabu kubwa uliwasababisha mambo yasiwe. Ukitazama pia timu nyingine, nadhani hili linaweza likawa ni somo Elisha. Tazama timu nyingi ambazo zimekuwa ama zina uwezo mkubwa. Ukiona imesajili kijana ujue anakuja, lakini kuna watu ambao wapo tayari. Yani ni kwenye ule mwendelezo kwamba yes, isajili vijana, lakini usi uwe muda huo uwe na wachezaji ambao ni matured, ambao watakuhakikishia kwamba vijana hao wanajifunza. Unaweza ukamwona bwana mdogo kama huyu ametoka kule Ivory Coast. Kwa upande wao huko nyumbani kwao ni kawaida sana mpaka anakuwa MVP, lakini anakuja Simba, pressure ya Simba si unaifahamu?
Naam.
Na Simba huwezi ukailinganisha na Stella kwa upande wa hapa Tanzania.
Naam.
Yaani kule inawezekana pressure sio kubwa kama ambayo atakuja kuipata Tanzania. Sasa kwa age yake akija kukumbana na hii pressure, imagine tu toka ametambulishwa alikuwa na wafuasi 1,000 na mia ngapi, 100 kitu kama hicho, lakini mpaka sasa hivi anakaribia wafuasi 20,000. Umeona hiyo?
Ishu nyingine ni matarajio.
Matarajio.
Wasimvike majukumu Kwamba tunataka ibebe Simba.
makubwa. Kwamba sasa huyu ndo yeye.
Huyu ndo Chama.
Aise.
Sasa wamchukulie katika hali ya kawaida.
Kabisa.
Wampe majukumu ambayo ni pressure ya kila mchezaji ambaye anastahili. Ni vitu ambavyo vinaumizaga sana wachezaji anapopata majukumu makubwa alafu akashindwa kuyatekeleza.
Kuyatekeleza. Kabisa kabisa. Basi.